Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia maazimio haya mawili yaliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni kushukuru binafsi kwa darasa zuri pamoja sambamba na mwanasheria mkuu, darasa zuri la katiba ambalo mmelitoa kwa msemaji aliyemaliza kuongea muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Naibu Spika, nyinyi wanasheria mna msemo wenu kwamba haki sio tu lazima itendeke, bali pia haki ni lazima ionekane inatendeka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitakachokifanya hapa, na labda niseme mimi nitachangia tu azimio hili la kumpongeza Mheshimiwa Spika wetu. Nitakachokifanya mimi hapa sio tu kumtendea haki Mheshimiwa Spika wetu, bali ni kuionyesha kwa maneno haki hiyo ambayo yeye anastahiki kuipata kutokana na kazi nzuri aliyolifanyia bunge hili kwa kipindi cha miaka hii mitano alichokuwa anatuongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, Waswahili wanasema usione vinaelea bali vimeundwa. Mheshimiwa Spika wetu huyu mpaka kufika hapa alipofika, na amesema vizuri Dr. Chegeni hapa, ukiangalia historia yake kuanzia elimu, kazi zake na mpaka leo amekuwa mwanasiasa ambaye ni kiongozi wa mhimili, basi ametoka mbali sana. Kwa kifupi tu, ukiangalia CV ya Mheshimiwa Spika wetu, katika moja ya shule alizopita ni pamoja na shule ya sekondari ya Kibaha, na kila mmoja anafahamu kwamba ni shule ya vipanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika wetu amepata elimu hiyo katika shule ya sekondari ya Kibaha, ambayo pia Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amepita pale. Lakini pamoja na hayo yote, pamoja na kupata diploma yake pale kwenye kile chuo cha Mweka, baadaye na kupata degree yake ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam na masters kule Norway. Lakini pia wengi pengine hawafahamu kama na spika wetu pia ni mwanasheria, ana degree ya sheria ya chuo cha Open University cha Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuweka hili jambo katika muktadha mwema, wengi hapa wamezungumza utendaji wa mabunge yaliyopita, hususan lile bunge la 9 ambalo lilikuwa linaongozwa na marehemu mzee wetu Mzee Samuel Sitta. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi Naibu Spika, mimi nimefanya kautafiti kadogo, na katika kupekua pekua kwangu nimekutana na gazeti la Daily News la mwaka 2010, gazeti la tarehe 9 Oktoba, baada ya kuwa bunge lile limeshamaliza muda wake, ulipofika unakaribia uchaguzi, kuna taasisi inaitwa Uwazi Twaweza walifanya utafiti wa online, wakaja na findings zifuatazo. Wakati ule hilo bunge ambalo linasifika bunge la 9 la Mheshimiwa Samuel Sitta, walikuja na findings zinasema Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ndo alikuwa the most active member of parliament wa bunge la 9. Kinachoongea ni takwimu, si maneno yangu, ni maneno ya watafiti. Na katika utafiti wao wamekuja na takwimu zifuatazo. Kwanza wanasema Mheshimiwa Spika Ndugai katika bunge lile alifanya intervention 376, kwa maana ya maswali, michango, swali la nyongeza na vitu kama hivyo, miongozo 376.
Akauliza maswali ya msingi 29. Akauliza maswali ya nyongeza 60 na akafanya michango mingine mbalimbali zaidi ya 287. Katika utafiti wao wakasema huyu ndio the most active member of parliament wa bunge la tisa, bunge la mzee Samuel Sitta. Sasa ili kuweka hili jambo katika muktadha mwema zaidi, aliyekuwa wa pili kwenye utafiti ule ni mheshimiwa dada yetu mpendwa sana Jenista Mhagama, kwa mujibu wa utafiti ule, na aliyekuwa watatu ni Dr. Wilbrod Slaa, wanne ni aliyekuwa Mheshimiwa Godfrey Zambi, na watano alikuwa Mheshimiwa Zitto Kabwe. Nimeyasema hayo Mheshimiwa Naibu Spika ili kuweka sawa tu kwamba huyu mtu ambaye leo tunamuenzi kwa kumpongeza, hii kazi aliifanya akiwa toka backbencher, hajawa naibu spika, akiwa mbunge wa kawaida tu. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine nilichangia hapa siku mbili tatu zilizopita, last week, kuelezea namna gani Mheshimiwa Spika wetu alivyoilea na kuipa meno ile kamati ya sheria ndogo. Katika moja ya mambo ambayo tuliyaona kwa mujibu wa taarifa ya kamati ni kwamba ile kamati ilipokea aina sheria ndogo ndogo na kanuni zaidi ya 2601. Katika hizo 547 zikafanyiwa marekebisho kutokana na dosari mbalimbali. Hii maana yake ni kwamba kuna mambo 547 ambayo katika hali ya kawaida pengine yalikuwa ni vikwazo na kero kwa wananchi wetu vikaweza kurekebishwa. Haya ni matunda ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kwenye eneo la hadhi na heshima ya bunge, yamesema mwengi hapa kwamba Mheshimiwa Spika amenyanyua hadhi ya bunge hili. Mimi sitaki kuyarudia yale ambayo waliyazungumza wenzangu, lakini nitazungumza moja tu. Tulipopata mtihani hapo wa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Ndassa Senator, ninakumbuka na namnukuu Spika alisema ndo kipindi kile katikati ya tatizo lile la pandemic ya corona, Mheshimiwa Spika akasimama kwenye kiti hicho akasema tutafanya kila linalowezekana kwamba mpendwa wetu huyu aende akazikwe nyumbani kwao. Wakati ule wengi wa waathirika wa tatizo lile walikuwa wanazikwa katika mazingira ambayo hayakuwa ya staha zaidi, na kweli lile likatendeka. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Spika kwa kulinda hadhi ya bunge na wabunge wake. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika wetu huyu ni msikivu. Ni msikivu. Hata wabunge tulipokuwa na tunalalamika hapa wakati ule wa kusafiri na mabasi ya Costa, akasema basi tutabadilisha, mtakwenda na mabasi yenye hadhi ambayo mnaihitaji. Baada ya kuambiwa akakubali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, Spika wetu yuko karibu na wabunge. Mimi binafsi tulipata bahati siku moja tukaalikwa kwenda kushiriki kwenye sherehe ya usomaji wa Qur'ani kule kijiji kimoja kinaitwa Pahi, Kondoa huko. Na spika wetu akaenda, tukakaa naye mpaka saa 5 usiku. Kwa kweli alionyesha ile humility. Tumekaa naye chini, tukala naye pale na tukashiriki naye mpaka saa 5 usiku, baadaye akarejea nyumbani kwake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile imezungumzwa pia hapa dhana ya kubana matumizi na mengi na takwimu zimetolewa hapa, lakini mimi nataka nisisitize kwenye takwimu moja tu kwamba ikiwa bajeti ya bunge ya 2015-16 ilikuwa ni bilioni 173, lakini bajeti hii tunayokwenda nayo Ni bajeti ya shilingi bilioni 121. Ameweza kubana matumizi na kwenda sambamba na dhana ya Mheshimiwa Rais ya kubana matumizi na kuhakikisha kwamba matumizi ya serikali yanadhibitiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia mambo madogo mawili. Mheshimiwa Spika wetu huyu ni mwanamichezo mzuri, na mwenzangu alikuwa ananinong'ona hapa, ananiambia inawezekana labda ya sijui hivi viti vya bunge hili vina rangi nyekundu, lakini labda pengine inatokana na dhana ya spika wetu naye pia kuwa ni mshabiki wa timu ya Msimbazi. Sina uhakika sana na hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema usione, nilianza kwa kusema kwamba usione vinaelea vimeundwa. Mheshimiwa Naibu Spika amefanya haya yote, lakini kwa kiasi kikubwa sana ni kutokana na usaidizi wako wewe Mheshimiwa Naibu Spika, usaidizi wa katibu wetu wa bunge pamoja na wenye viti. Mmeweza kwa pamoja kuliendesha gurudumu hili na mmeweza kuipa hadhi na heshima ya bunge ambayo tunaizungumza hapa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kukushukuru kwa nafasi hii na ninaunga mkono maazimio yote mawili haya yaliyoletwa mbele yetu na kushukuru sana. Asante.
Asante sana.